Letu la leo, nguvu ya neno la upuuzi. Sema nguvu ya neno la upuuzi. Sema kwa sauti zaidi. Nguvu ya neno la upuuzi. Nguvu ya neno la upuuzi. Wakorinto wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 18. Nafikiri ilivyokuwa kwanza ilikuwa ni sawa. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka mstari wa 25. Wakorinto wa kwanza sura ile ya ilivyokuwa kwanza pale, kabla ya hapo ilikuwa ni sawa. Andrew nafikiri amekariri zilivyo. Sasa ungekaa hapo hapo Andrew, ilivyokuwa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 18. Biblia inasema, kwa sababu neno la Mungu, neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima, na akili zao wenye akili nitazikataa. Yuwapi mwenye hekima? Yuwapi mwandishi? Yuwapi mleta hoja wa zamani hizi? Je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu? Kwa maana katika hekima ya dunia ya Mungu, dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuzi wa lile neno linalohubiriwa. Kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta hekima, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuuzi, bali kwao waitwao Wayahudi, kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni nini? Ni nini? Ni upuuzi. Bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa kuwa imeandikwa, sema kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima, na akili zao wenye akili nitazikataa. Yuwapi mwenye hekima? Yuwapi mwandishi? Yuwapi mleta hoja wa zamani hizi? Je, Mungu hakufanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu? Kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuuzi wa lile neno linalohubiriwa. Kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta hekima, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni nini? Kristo aliyesulubiwa kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni nini? Ni nini? Hatuko wote pamoja. Ni nini? Tuseme kwa sauti zaidi. Kwa Wayunani ni nini? Piga kelele kabisa. Bali kwao Waitwao Wayahudi kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Kwa sababu upumbavu wa Mungu na hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi hii ya kuweza kuwepo nyumbani mwa Bwana leo, na tutaweza kuangalia neno hili ambalo bila shaka litabadilisha maisha moja moja. Maandiko haya tunaona yanaweza kuwa msaada mkubwa kwa watu wengi. Watu wengi wanapokuja nyumbani mwa Bwana wamekosa kupokea kwa sababu wanapokuwa na mahitaji ya matatizo kadha wa kadha, hutegemea kuona vitu fulani ambavyo vinaweza kushawishi ufahamu wao kwamba kuna kitu kweli kinafanyika hapa. Kwa mfano, mtu anapokwenda hospitali, mambo mbalimbali yanayofanyika pale yanampa ushawishi fulani wa kwamba kuna kitu ambacho kinafanyika hapa na kinaweza kikaleta usaidizi kwangu, na hivyo ile hali tu ya hisia zake na nini inamwandaa kupokea. Zamani kulikuwa na vyombo vya kuchemshia sindano kabla ukimwi haujatawala sana, ambapo sasa walibadilisha utaratibu kwa sababu kuna watu wengine wa afya ambao hawakuwa waaminifu, na hivyo wangeweza kusema kwamba wamechemsha sindano, kumbe hawajachemsha vizuri, na baadhi ya watu wakasababishiwa maambukizi ambayo isingepaswa wayapate. Sasa zamani kulikuwa tuna magonjwa mbalimbali ambayo yangeweza tu sindano zile zikachemshwa na isiwe na madhara makubwa sana kwa mgonjwa. Kwa hiyo ukifika namna hiyo, ukiona sindano zinachemshwa na nesi anachukua mkasi fulani, anatoa humo sindano na anatoa bomba na andaandaa namna hii, basi mgonjwa anajua kwamba bila shaka anataka kuhudumiwa hapa. Na hata watu wengine walijiombea kuchomwa sindano, maana waliona kama akichomwa sindano atakuwa ametibiwa vizuri zaidi kuliko tu kupewa dawa. Na mtu angeishia tu kupewa vidonge, wakati mwingine angeondoka akilalamika, kwa sababu ufahamu wake unaona kwamba nafikiri sindano, na sijui kwa nini mtu aliamini hivyo kwamba dawa vidonge tu haviwezi kumtibu mpaka achomwe sindano. Sasa watu wengi pia wanavyokuja Kwa Mungu, kama hapa tunafundisha neno, lakini wakati mwingine tunawaita watu kuwaombea waliokuwa na shida na matatizo mbalimbali. Sasa watu wengi wanatarajia kuona vitu fulani vinafanyika. Watu waliokuwa wamezoea kwenda kwa waganga wa kienyeji, wakiona ukienda kwa mganga wa kienyeji amekaa tu ana matunguri, harukiruki huku na kule na kurusha vibuyu na kujifunga labda manyoya miguuni, unaona huyu mganga hamna huyu. Lazima waganga wanafanya mbwembwe fulani hivi, wanachoma ubani wa uganga wa majini, anatengeneza ubani pale, mtu anafunikwa kwenye shuka jeupe. Yaani kunakuwa na vitu fulani ambavyo mtu anaviona. Sasa watu wengi tunakosea kwa sababu tunapokuja kwa Mungu pia tunataka tuone vitu vya namna hiyo. Na ndio maana baadhi ya Wakristo wengine wanaweka masanamu katika majengo ya ibada. Na ukiuliza sasa sanamu hii ni ya nini? Wanasema sanamu inasaidia. Yaani ukiona namna Yesu Kristo, sanamu ya Yesu iko msalabani, yaani unavuta hisia jinsi alivyofanyiwa vibaya. Na wengine hawaweki sanamu kwenye majengo yao, lakini wameanzisha vitu ambavyo vyenyewe navyo ni sanamu kwa namna moja ama nyingine. Kuna makanisa mengine ambayo unaweza ukaingia unaambiwa leo ni siku ya kupakwa mafuta, na unakuta kila mmoja amekuja na mafuta yake kwenye chupa, inakwenda kubarikiwa, ni siku ya upako. Wengine wanaenda na maji, yaani wanataka kitu fulani kwanza, yaani aone kitu fulani alafu sasa ndio anaweza kuamini kwamba hapa nitapokea. Sasa zote hizo ni sanamu. Chochote kile ambacho unaweza ukakitanguliza mbele kabla ya Mungu, tayari hiyo ni sanamu. Hiyo ni sanamu. Hiyo ni sanamu. Ndio maana kuna maandiko mengine hata ukiyasoma anakuwa ni mazito sana. Anasema asiyemchukia baba yake au mama yake au watoto, hata yeye mwenyewe asiyejichukia hanistahili kuwa mwanafunzi wangu. Kwa maana kwamba Mungu anatakiwa kupendwa, kuaminiwa, kutangulizwa kwa kila jambo. Unatakiwa kumtanguliza Mungu hata kuliko kujitanguliza wewe mwenyewe. Unapaswa umpende Mungu kuliko unavyojipenda wewe mwenyewe. Unaona inakuwa ni ngumu sana, lakini hivyo huo ndio ukweli. Kwa mtu akitarajia kupokea kitu lakini mpaka atangulize kitu fulani, tayari kitu hicho anachokitanguliza inakuwa ni sanamu yake, ni Mungu wake huyo, ni sanamu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wana wa Israeli walipata wakati mgumu sana kama tunavyoupata leo, walipotokewa na Bwana wetu Yesu Kristo akiwa katika hali tu ya udhaifu sana, akazaliwa kama mwanadamu, kitoto kidogo, hatimaye akakua akiwa na miaka 12. Siku moja wakawa wamekwenda kwenye sherehe, wakaenda kwenye sherehe ya Pasaka na wazazi wake. Kwa hiyo walivyoondoka, sijui wakiwa njiani ama waliambizana tu kwamba sasa tunaondoka, wakaondoka. Alafu Yesu akabaki na wale makuhani pale hekaluni. Wakaanza, nafikiri aliwaanza kwa kuuliza swali fulani, yamkini hawakujibu vizuri, akalifafanua.
Wakavutiwa sana na ufafanuzi aliokuwa anautoa na maneno aliyokuwa anaongea yalikuwa na nguvu kubwa. Wakatamani kusikia zaidi, hivyo wakaendelea kumuuliza maswali, na kila alivyokuwa anamuuliza maswali anawajibu kwa ufasaha. Wakashangaa sana. Hivyo wazazi wake wakawa wameenda zaidi ya mwendo wa siku nzima na hawajui kama mwanao hakuwa pamoja nao, kwa sababu ulikuwa ni sikukuu ya watu wengi wanakwenda. Hata mnavyorudi mnakuwa wengi, mnakuwa wengi, mnakuwa wengi. Siku za zamani kulikuwa na miji ilikuwa mikubwa sana kama hivi. Kwa hiyo inapokuwa, sijui kama watoto wanafanya hivyo siku hizi, nafikiri hamna, ama vijijini labda. Kwa hiyo watoto sio watoto tu, na vijana na wakina baba wakina mama, wakati labda wa Christmas wanaenda kwenye, wanatoka vijijini huko au kwenye miji midogo midogo, wanakwenda kwenye mji fulani ambao unakuwa ni mkubwa, wanasema wanaenda kusherehekea Pasaka kama Christmas. Hivyo mpaka usiku ndio wanarudi makundi makubwa ya watu. Ingeweza kufanana hivyo. Kwa hiyo wanagundua Yesu hayupo na ni kijana tu ana miaka 12. Wakajaribu kuuliza uliza, kimbia mbele hamna kitu, rudi nyuma hamna mtu. Wakasema hebu turudi hekaluni. Wakamkuta amezungukwa na waandishi na Mafarisayo na wakuu wa makuhani, wako wamemzunguka, wanamuuliza maswali, anajibu, wanasikiliza, wanafurahia. Mamake alipomwona akasema, kweli kabisa umetutesa hivi mimi na baba yako, yaani umekaa humu hata ukutuambia kama unarudi ilikuwaje, wewe sisi tunaenda. Yesu akamwambia, hamkujua kwamba imenipasa kuwepo nyumbani mwa baba yangu? Basi hakutaka kuwahuzunisha sana, alijua hawajui hata kama ni neema gani wamepewa, japo alikuwa ameshaelezwa sana tangu kuzaliwa kwake, lakini hawakujua vizuri Yesu Kristo alikuwa ni nani. Hawakujua vizuri kwa sababu alikuja tu katika hali ya kawaida akazaliwa. Japo kuzaliwa kwake unajua kama hakuzaliwa kwa wanadamu wengine, hakuzaliwa kwa damu, kwa mbegu inayoharibika, kwa mapenzi ya wanadamu, hapana. Bikira Mariamu alishangaa tu baada ya kuambiwa na malaika, akaambiwa Roho wa Bwana atakuja juu yake na atachukua mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu, na ndivyo ilivyotokea. Kwa hiyo hapakuwa na ushirika wa namna yote na Yusufu, lakini hawakujua vizuri Yesu alikuwa amemzaa, alikuwa ni mtu wa namna gani. Na hiyo iliendelea kuwachanganya muda mrefu, hata wanafunzi wake, pamoja na kutembea naye muda mrefu sana, lakini baadaye anasema huyu ni mtu wa namna gani, hata upepo na bahari humtii. Kila siku alivyokuwa akitenda matendo mbalimbali yaliwashangaza sana watu, kwa sababu hayakuwa matendo ya kawaida, yalikuwa yanapita ufahamu na akili za kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuona, aliona hakutaka kuongea nao sana, asiwahuzunisha. Amekaa karibu siku nzima na hawa watu, akaondoka akawafuata wazazi wake. Kwa hiyo hakujulikana ni mtu wa namna gani. Baadaye amekuwa namna hiyo, ikafikia mahali ana miaka 30 sasa, akabatizwa. Alivyokuwa amebatizwa akachukuliwa na Roho, akapelekwa nyikani ili akajaribiwe na Ibilisi siku 40. Baada ya hapo akarudi akiwa amejaa nguvu za Roho Mtakatifu, akaanza kuhubiri tangu wakati ule, akiambia tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubuni na kuiamini Injili, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Na watu wengi sana wakamfuata, wengi sana. Na hata wanafunzi wa Yohana ambaye ndiye alikuwa akivuta watu sana kabla ya Yesu Kristo kuanza huduma, wakamuuliza Yohana, yule uliyembatiza kule ng'ambo, mbona sasa watu wote wanamwendea yeye, sisi huko mbona wote wanakwenda huko? Yohana akasema yeye hana budi kuongezeka, bali mimi kushuka.
Inafurahia. Aliye naye bibi harusi ndiye bwana harusi, na rafiki yake ama best man, yeye anaifurahia sauti yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya hapo hatimaye Yesu ikaenda akaanza kuambia nitasulubiwa, nitasurubiwa, nitakufa, alafu baada ya siku tatu nitafufuka. Wakawa hata hawaelewi. Na wanafunzi walienda kabisa mpaka mwisho. Wanafunzi wake mwenyewe ambaye bila shaka nadhani alichukua muda mwingi sana kuwaeleza na kufafanua yale aliyokuwa akiyasema kwa watu. Waliposhindwa kuelewa, walikuja wakauliza tena wakafafanuliwa. Lakini mpaka dakika za mwisho bado hata wanafunzi walikuwa hawaelewi anaposema atakufa, alafu atasulubiwa tena, atakufa msalabani, halafu atakufa na baada ya siku tatu atafufuka. Walikuwa hawaelewi, na kudhihirisha kwamba walikuwa hawaelewi. Ndio maana kuna wakati fulani ambapo Petro anamwambia, ijapo nipasa kufa, mimi nitakupigania, hakuna atakaye kuua. Mpaka Yesu anamwambia, rudi nyuma yangu shetani, ukikwazo kwangu, kwa maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali yaliyo ya wanadamu. Yeye alikuwa anajaribu kumtetea kwa nguvu zote, na kweli alifanya pamoja na kukemewa. Lakini unaona dakika ya mwisho Yesu amekamatwa, Petro anatoa upanga, anakata sikio la mtumwa wa kuhani, sikio linaanguka chini huko. Na unajua alivyokata hivyo, hakukata alafu akaanza kucheka. Unapomkata mtu na upanga sikio, unafikiri unacheka? Ucheki. Ina maana tayari Petro alikuwa amejiweka kwa ugomvi na wa kuuana kabisa. Na alivyokuwa anakata sikio, sidhani kama alikuwa analenga kwamba hebu nikate sikio kwamba niwaonyeshe. Hapana, nia yake ilikuwa ni kukata kichwa katikati. Ni yule tu mtumwa alikwepa namna hii ndio likapitia sikio, lakini kwa alitaka kuwaonyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitaka kupiga kichwa, ubongo usambae uruke huko, halafu ambia hebu sogea mwingine hapa tuone. Jamaa yule alipokwepa sikio likaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio tu sikio, nafikiri hata lilipita pita panga kwenye mgongo, kwenye mabega mabega, maana yake sikio lazima likipita hivi lazima na bega kidogo, kwa damu zinaruka namna hii. Yesu akachukua sikio lake akalifutafuta mchanga kidogo, yeye ni muumbaji, alafu akalirudisha tu pale, sogea hapa, anaomba sogea hapa. Yesu akamwambia mwe radhi na mimi, mwe radhi nami kwa ajili ya hili. Akachukua sikio akalirudisha, weka hivi, sikio limeshika. Akalifanya kidogo hivi, unaona liko sawa. Basi Petro akamgeukia akamwambia, rudisha nyuma, rudisha upanga wako alani, kwa maana anayeua kwa upanga. Unaona kwamba Petro hakulenga kukata sikio, alilenga kuua. Yesu anamwambia kwa maana anayeua kwa upanga naye atauawa kwa nini? Kwa upanga. Sasa ndio ilikuwa ni nia yake, na kimungu tayari Petro alikuwa ameshaua, kwa sababu Biblia inasema katika Agano Jipya tunaanza kutenda dhambi wapi? Moyoni. Kuna watu ambao wanaonekana hawatendi dhambi hadharani, lakini siku ile ya mwisho watu watashangaa watakapowaona wakienda katika jehanamu ya moto, na watashangaa, huyu mbona alikuwa mhubiri, huyu mbona alikuwa mwimbaji, huyu mbona alikuwa ni mzee wa kanisa, huyu mbona aliokoka na toka ujana wake mpaka anakufa akiwa mzee wa miaka 87, mbona alikuwa haui? Lakini hukumu itakayokuja kwamba huyu jamaa alikuwa ni muuaji, kwa sababu katika Agano Jipya dhambi inaanzia wapi? Moyoni. Agano la Kale ilikuwa mpaka ukamatwe unazini ndio unauawa, lakini tu ukiangalia wewe ukatamani, basi shauri lako mwenyewe. Lakini Agano Jipya linasema amwangaliaye mwanamke kwa kumtamani ameshakwisha kuzini naye moyoni mwake. Kwa hiyo unahukumiwa kama mzinzi mwingine tu. Umeangalia mwanaume kwa kumtamani, umeshakwisha kuzini naye moyoni mwako. Umeangalia fedha za mtu ukazitamani kwamba yani wokovu tu, yani kabla sijaokoka hii zilizoning'inia hapa leo, yani angeshangaa hazipo. Mungu akikuangalia namna hii tayari umeshafanya nini? Hazipo tayari, ushachukua. Unaona, ndio maana Agano Jipya tunahitaji tu neema ya nani?
Ya Mungu. Tunaingia mbinguni kwa neema ya nani? Ya Mungu, si kwa matendo ya sheria, kwa sababu matendo ya sheria sasa wakati wa majira haya ya neema yamekuwa ni magumu zaidi kuliko wakati wa Torati. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanafunzi wake wenyewe hawakujua sana Yesu ni nani, hawakujua. Na haya mambo anayoyaleta kwamba atakufa na siku ya tatu atafufuka, anawaeleza mimi inawezekanaje? Yaani mtu afe halafu afufuke baada ya siku tatu, yani amezikwa yeye, halafu tena atoke humo. Haya mambo hayawezekani, ni magumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hatimaye wanafunzi wake na watu waliokuwa karibu na waliofunuliwa wote na Bwana na Mungu walifahamu, wakaliamini hilo. Na wanafunzi pamoja na kutoka kuamini kwao, hatimaye waliona kwa macho Yesu yule aliyesulubiwa, na kweli wakaondoka, walisubiri, wakaangalia pale msalabani mpaka amekata roho. Wala akina mama walikuwepo wakijipiga vifua. Na Yohana, wanafunzi mmoja anaitwa Yohana, anatajwa kama alipendwa na Yesu, alikuwepo, wengine walikuwa wamekimbia, lakini walihakikisha kabisa kweli Yesu ndiye aliyefanya nini? Ndiye aliyekufa. Ndiye aliyekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ndiye aliyefanya nini? Wakahakikisha. Na wakahakikisha Yesu ndiye aliyechukuliwa na Yusufu Arimathaya ndiye aliyeenda kuzikwa, sio mwingine. Kama dini moja hivi wadanganyifu wanasema eti Yesu alivyokuwa akisulubiwa, yeye alishuka milimani akatelemka kaenda huko mashariki ya mbali. Hapana, Yesu Kristo alisulubiwa na alikufa. Na sasa lile likawachanganya zaidi, kwa sababu Torati inasema mtu anayesulubiwa msalabani ni mtu tu aliyelaaniwa. Kwa Yesu Kristo kusulubiwa msalabani, wao waliona Yesu amefanya nini? Amelaaniwa. Sasa inakuwaje tena huyu aliyelaaniwa ndio tukiomba kwa jina lake tupone? Ndio tukitaka kumuona Mungu tutaingia mbinguni kwa kupitia jina lake. Inakuwaje? Angalia Wagalatia. Katika kitabu kile cha Wagalatia. Wagalatia sura ile ya 3. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 mpaka 14. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 mpaka 14. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana. Tuseme kwa kuwa alifanywa laana. Sema kwa sauti, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila angikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Unaona maneno haya? Anasema Kristo alitukomboa katika laana ya nini? Ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana. Sema alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Yesu Kristo kusulubiwa msalabani, alifanyika nini? Alifanyika laana. Alifanyika laana kwa sababu Biblia imesema kabisa kwamba amelaaniwa kila mtu anayeangikwa wapi? Juu ya mti. Ukisulubiwa hapo ukafa, wewe umelaaniwa. Sasa yeye Alichukua hiyo laana ambayo kila mmoja kimsingi baada ya Adamu na Eva kumwasi Mungu, wazazi wetu wale wa kwanza, kila mmoja, sema kila mmoja alitakiwa asulubiwe msalabani. Yaani wewe pale ulipo, ili adhabu yako ilitakiwa kusurubiwa msalabani, ufie hapo, kwa sababu tulikuwa tumelaaniwa. Sasa Yesu akaichukua hiyo laana kwa yeye kufanyika kwa nini? Laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo alifanyika kwa wakili. Wakili. Wakili, wewe ukishtakiwa wala huendi kuongea mahakamani, unamweleza tu wakili, kweli mimi nilifanya 1 2 3, sasa angalia unavyonisaidia. Wakili anakuambia wewe nieleze mambo yote yalivyo kwa ukweli, unamueleza ukweli, kisha mueleza yeye ndo anaenda mahakamani, anajua kwamba hata kama mtu alifanya hivi, mimi nikisema hivi huyu nitamsalimisha. Wakili yeye alizichukua dhambi zetu, akafanyika kuwa substitute. Substitute. Mahali ambapo tulitakiwa sisi tuwe, akawa substituted yeye. Mahali ambapo sisi tulitakiwa tufe, akafa yeye. Unaona maneno haya yanazidi kuwa ya upuuzi zaidi.